Where is she, Ashley? Ni hatuko sawa, but I love her. She not love you. Kama angekuwa anakupenda, asingekuacha pale ukiwa katika hali ile. She don't mind to you. Just look, Ashley. Sio rahisi kwangu kudate na mwanaume tu ili mradi. Tena tumekutana kwa mara ya kwanza. But kwako I can, 'cause I love you. We ni mtanashati sana. Haupaswi kupitia stress za mapenzi. Nitakupa furaha all time. Please, Ashley. Niangalie, nitazame. Nina kasoro gani ambayo siwezi kuwa na wewe au wewe huwezi kuwa na mimi? I love you. I know you are so beautiful. Unavutia kila mwanaume. Hata kama tutadate hapa, haitaleta maana yoyote kwa sababu hatutaweza kuendelea na mahusiano. In my heart yuko mmoja tu, Cleopatra peke yake. Nampenda. Toka nimekuwa naye, nimekuwa na kipindi cha furaha sana. And sijawahi msaliti my girl. Akijua hili ataumia sana. She love me more. Sana. Ni hasira tu najua. Really? Really, Ashley? Hasira? Ndo ashindwa kutake care? No baby. Huyo msichana hakupendi. Don't hurt me. Naomba unipe kinachostahili kwa sasa hivi. I need you, Ashley. I need you this time. Usiniache hivi my love, please. Haya, huo ni mtihani mkubwa ambao uko upande wa Ashley. Hajui afanye nini. Amebaki tu akihema. Haelewi anzie wapi aishie wapi. Sijui kama ataweza kufaulu au la. Wakati huku akiendelea hayo, sasa upande wa Cleopatra anaonekana yuko good kuzungumza na dada yake. Dada yake alikaa vizuri ili amsikilize kwa umakini, na Cleopatra akamsimulia vyote. Baada ya kumsikiliza, sister yake akamwambia, "Do you know kwa nini alikuita? Alikuita kwa sababu anakupenda sana. Anahofia kukupoteza. Aliamini akikwambia ukweli utamwelewa na utamfanya ajisikie vizuri. Haukupaswa kumwambia maneno makali. Na kuhusu familia yake, haina makosa, kwa sababu huo ni utamaduni wao kuwatafutia watoto zao wachumba. Hakuna mzazi atapenda mwanaye aende njia mbaya. Kwa kulinda hilo, mzazi anajitahidi kumweka mwanaye sehemu salama. Bado hamjatambulishana katika familia juu ya mahusiano yenu. Familia yake itakujuaje? Itajuaje kuhusu wewe? Ulitakiwa uwe strong kwake, umpe moyo na umsikilize. Mwisho wa siku mngejua mwafaka mfanye nini. Sis, ningewezaje? Niliumia sana. Chloe mdogo wangu, unahitaji nikuache au nikwambie ukweli? Just tell me the truth na kusikiliza. Okay, reason. Ashley ameikosa furaha katika familia yake, ndio maana alihitaji uwepo wako, kwa sababu you are special girl kwake. Lakini umefanya nini? Umeurarua tena moyo wake. All days nakwambia, if you can't control hasira zako, basi tegemea kupoteza unachokipenda. Uko tayari kumpoteza Ashley? Sis, inatosha, usiniambie tena. Inatosha, usiniambie. Lazima nikwambie Clay, nakwambia ukweli unaotaka kuusikia. Sitaki tena kusikia ukweli, sitaki. Nisikilize. Ndani ya ukweli wangu mchungu utajifunza vitu vingi sana. Sitamani nikuumize, ila natamani ujue wapi umekosea. Unajua kama kumcontrol mwanaume haihitaji akili nguvu ya ziada, inahitaji akili. Na atakuwa vile utakavyo. Muhimu huyo mwanaume awe kakupenda kweli.